Kimsingi mashauri kama ilivyotolewa amri ya mwisho ya mahakama, shauri namba 10 limekuja kwa ajili ya kutajwa inamhusu Diana Edward Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi peke yake, na shauri namba 11 na namba 12 yalikuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali, ambapo mheshimiwa anaendesha shauri hili hayupo kwa siku ya leo, hivyo ameweza kuahirishwa.
Mheshimiwa Wakili, tunaona uliiomba mahakama imruhusu mtuhumiwa akae kwa madai kwamba ana maumivu kwenye mguu. Labda hayo yamesababishwa na nini?
Ni kweli mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi kwa sasa ana changamoto ya mguu wake mmoja ambapo ulisababishwa na purukushani wakati wa ukamataji, aliweza kujeruhiwa, hivyo ana changamoto hiyo na hawezi kusimama kwa muda mrefu. Na nyinyi wenyewe mmeona baadhi ya sehemu ya mwili wake ambazo zinaonekana amekuwa na makovu ambayo mengine ni mabichi.
Na vipi kwa upande wale wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini?
Mshtakiwa namba 38 Mariam Joseph, yeye bado anaendelea na upasuaji na amelazwa hospitali ya Bugando. Wengine wanaendelea na dressing za kawaida kwa maana usafirishaji wa majeraha katika hospitali mbalimbali.
Labda unaweza ukatukumbusha tu kwa mtu ambaye ni mtumishi na ameshtakiwa, kuhudhuria kwake mahakamani, kitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha akahudhuria mahakamani au asihudhurie?
Hilo siwezi kulizungumzia.
Pengine labda ni wangapi ambao leo wametolewa dhamana na wangapi ambao wamerudi?
Mpaka sasa washtakiwa ambao bado wapo mahabusu ambao dhamana zao ziko wazi ni 7, ila mshtakiwa mmoja dhamana yake kwa kosa ambalo linamkabili namba 10 yeye hana dhamana. Kwa hiyo jumla washtakiwa 8 bado wapo.
Ambao.